Tuko hapa tena 1v1 kuweza kuhakikisha kwamba tunajadili yale ya kimichezo, nikiwa hapa nafunga meza maswali ya papo kwa papo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata uchambuzi yakinifu kabisa hapa wa kitaalam. Funga meza, kwema tena hapa Sheikh Ibrahim Toure ndani ya Young Africans ndiye ambaye tunakwenda kumjadili hivi leo hapa.
Mungu ni mwema. Mr. Uchebe.
Hivi funga meza, moja kwa moja mimi nianze na swali kwako kwamba Sheikh ametua katika klabu ya Young Africans.
Sahihi kabisa.
Uzoefu, namba alizonazo, aina ya uchezaji, anakwenda kuisaidia kiasi gani Young Africans?
Ukijaribu kuangalia kwa numbers kama mshambuliaji, no doubt ukijaribu kuangalia amekuwa na consistency miongoni mwa washambuliaji kwa numbers ambazo uko nazo zaidi ya misimu minne, ni mtu ambaye anapiga namba tu. Kwa maana ukishaona mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji na misimu kadha wa kadha anaendelea kupiga namba, inamaanisha kwamba kile ambacho anakifanya hakibahatishi. Ni mchezaji ambaye ukichukua tu namba zake ukaziweka mezani zinajieleza kwamba ni mchezaji wa design gani, kwa sababu numbers kwa mshambuliaji wa kati ndio kitu cha kwanza ambacho kinaangalia. Sawa, unacheza mshambuliaji wa kati, unafanya run-ups, unafanya nini na nini, lakini mwisho wa siku lazima watu waangalie end product yako inakuwa vipi, unafanya nini katika kikosi. So ukijaribu kuangalia namba zake zinajieleza, amekuwa na nyakati nzuri katika ligi mbalimbali ambazo amepita, na ukijaribu kuangalia hilo utagundua kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaenda akaisaidia Young Africans, japokuwa pia huwezi kutoa asilimia 100 kile ambacho alikifanya huko anaweza akaja akakifanya hapa. Miongoni mwa vitu ambavyo kwangu mimi labda vinaweza vikawa na mashaka kwake, labda miundombinu. Sehemu ambazo amepita, umeona amepita huko Ufaransa, amepita Saudia, ukijaribu kuangalia miundombinu yake tofauti na hapa Tanzania, kuna baadhi ya maeneo sisi tunazidiwa hususan katika sekta ya miundombinu, kwa maana kuna baadhi ya viwanja pia vimekuwa sio rafiki, labda anaweza akashindwa kuflow kutokana na hayo mazingira ya viwanja. Lakini kwangu mimi ukijiuliza, miongoni mwa washambuliaji ambao kwa misimu ya hivi karibuni sikumbuki, na nadhani Arsenal pia utanikumbusha, sidhani kama kuna daraja la mshambuliaji ambaye ameletwa kama huyu Toure, kwa sababu kupata mshambuliaji ambaye labda na misimu minne mfululizo anafunga 10 plus goal, yani msimu wa kwanza anafunga 10 plus goal, wa pili 10, na katika ligi tofauti tofauti. Sikumbuki washambuliaji wengi ndo kama wanavyozungumza kuhusu Kangwanda, kwa maana labda msimu amepiga fuko ameonekana akaletwa, lakini wachezaji wengi ambao wanakuja sidhani kama kuna daraja ya mchezaji ambaye ameshaikuja akiwa na consistency huko ambapo ametoka amefunga katika misimu mitatu minne mfululizo akiwa na magoli mengi. So kwangu mimi nadhani mchezaji ambaye wa daraja kabisa la juu, na kwa numbers ambazo kunazo, kuna sehemu ambapo anaweza kaisaidia Young Africans. Sasa mimi nikikurudisha kwako hapo Harrison Kidoke, nadhani umemtazama pia kwa maana ya Cheikh kutuwekea Ibrahima mbele kwa majina ukichanganya jina la Kiafrika na Kifaransa lazima upate majina kama hayo. So playstyle yake unadhani anaweza akatoa kitu? Nadhani umeangalia tu hata aina magoli ambayo amekuwa akifunga na namna ambavyo amekuwa akioperate katika kiwanja.
Of course, yes. Kwanza ni mchezaji ambaye ana sifa za kistriker, lakini pia tukiachana na sifa za kistriker, Cheikh Ibrahima Toure ni mchezaji ambaye mateno football ameipata ile ya kisasa, kwa maana ni mchezaji ambaye amekulia katika klabu kama Stade Rennes ya Ufaransa, lakini pia Dijon ndizo sehemu ambazo amekuwa akipata makuzi yake ya kisoka. Lakini pia ukiachana na hivyo amecheza first division katika ligi mbalimbali ikiwemo Ufaransa. Lakini pia aina ya magoli ambayo amekuwa akifunga katika aina ya ligi ambazo amekuwa akitoka, pia mimi nadhani kwamba ni mchezaji ambaye atakwenda kufanya kitu kwa Young Africans. Pengine kwa hivi sasa kitu ambacho amekuwa akifanya kilichokuwa kinamfanya anashindwa kucheza zile Super League kwa maana ya Premier League nyingi nyingi, huenda ni sababu pia ya umri kwenda na mambo mengine, lakini tunatambua kwamba mchezaji kama Sheikh Ibrahim Toure sasa hivi akiwa anatokea Saudi Arabia, kwa maana anacheza First League Saudi Arabia, huku kwetu ni kama anacheza Championship kule Saudi Arabia, lakini watu wanaweza kaunderrate kwa sababu anatoka Championship ya Saudi Arabia, lakini tukumbuke hata hawa kina Simon Happy God Msuva wanatoka hapa wanaenda Saudi Arabia, wanakwenda kucheza ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili, lakini bado ni wachezaji ambao tunawaimba. Sasa huyu amekwenda kupata mafanikio katika ligi daraja la kwanza, sio ligi daraja la kwanza kwa maana ya First League, kwa maana ya tunazungumzia Championship. Ukitoka hiyo unafuata ligi kuu Saudi Arabia.
Daraja ya kwanza. Ukishuka chini ndo unakuja daraja ya kwanza, si daraja.
Ukifika, yes, of course, kwa maana ya kwamba amekuwa akicheza ligi inayofuata baada ya ligi ya Saudi Arabia, na tunajua kwamba uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika kule Saudi Arabia ni mkubwa kwa hivi karibuni, kwa maana ni mchezaji ambaye amefanya vitu bora na nadhani pia Injinia mbali na kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza akaspendi pesa kuliko majina, wameona kwamba ni namna gani wanaweza kufanya research ya mchezaji ambaye anaweza akawa na mchango. Kwa hiyo playstyle yake kwanza ni mshambuliaji wa kusimama. Kwa maana ni mchezaji ambaye ana sanaa nzuri ya umaliziaji na mambo mengine, lakini pia hizi vitu vingine ability za kipekee ni kwamba alikuwa anakutana na walinzi wa aina tofauti tofauti kutoka katika ligi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimeendelea kimiundombinu, lakini pia wachezaji wake wamepata ile maternal football, kwa maana tactics za walimu za kisasa zimekuwa zikiishi kwao, namna ambavyo wamezoea kucheza nao, akija hapa ina maana inaweza ikamuia rahisi. Changamoto tu ni kama ambavyo umezungumza labda kwenye upande wa lakini playstyle yake kwanza nikimwangalia inaendana na umbile lake pia, height na nishati alionayo pia, lakini sio mchezaji ambaye ana kasi hivyo kusema ataanza kudimwana, ila ni mchezaji ambaye akikulalia anaweza akaweka mua kweli kweli, na tunaona kabisa kwamba miongoni mwa aina ya ufungaji wake mwingi ni mipira ya kuunga, lakini pia dribble single shot, kwa maana single touch alafu shot, kwa maana ni mchezaji ambaye ana decide ana maamuzi yani, kwa maana anaamua mpira wa kwanza tu anaweza akaamua kupeleka kambani kwa kushtukiza. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaweza akafanya vizuri Young Africans. Kitu bora ambacho mimi nakifurahia ni kwamba ni mtu ambaye kila ligi ambayo amewahi kufika alikuwa anafanya vizuri. Lakini je, hapa kwetu itakuwaje? Sababu chanzo tu inaweza ikawa labda changamoto za kimazingira na mambo mengine, lakini bado kwa sababu tunamuona ametoka kule na akiwa na umri mkubwa anakuja hapa, experience yake akiwa kule, mazingira ya kule, pengine hapa akashindwa kufanya kana tuna mazingira ya hapa kwa maana ya facilities, lakini pia hali ya hewa tunatambua Ufaransa na Saudi Arabia kule kwa maana ya Asia na huko Afrika ni vitu viwili tofauti, kwa maana hali ya hewa za kule zinaweza zikawa ni tofauti na za huko. So nadhani kitu ambacho wamekifanya ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kuwa na washambuliaji ama wachezaji ambao wana experience ya kutosha ambao wanaweza wakawasaidia, lakini bado kuna doubt tu hiyo ya nini. Na kwa hiyo kwa playstyle yake mimi naamini kuna kitu anaweza akakifanya akiwa Young Africans, lakini pia kwa kupitia upishi pia. So unajua unaweza ukawa na striker mzuri bwana ametoka kufanya vizuri, kumbe system za kucheza huko zilikuwa zinambeba. Je, system ya mwalimu itamnini?
Zinamsaidia.
Itamfanya yeye aweze kufanya vizuri. Sasa funga meza kwa kumalizia hapo, tunaiona nafasi ya Shasha Boy. Yupo Laurindo, yupo Ibrahima. Je, nafasi ya Shasha tunaiona kweli?
Nafasi ya Shasha na haiko, yes, kwa taarifa ambazo nimezipata, kwa sababu Young Africans kiti yao ya kwanza ilikuwa kwa Shasha, lakini baada ya kuona gharama, na nishai kuzungumza hapa miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaenda vikakwamisha dili la Peter Shalulile kujiunga na kikosi cha Young Africans ni pamoja na sign on fee yake pamoja na mshahara, kitu ambacho kinaweza kuwa kwa Young Africans kwa changamoto, kwa sababu nimeangalia tu kwa transfer, niliona pale thamani yake ya usajili japokuwa ni free agent ni zaidi ya bilioni 4. So utagundua kwamba timu kama Young Africans ipo tayari kutoa bilioni 4, na mchezaji ukishamsajili bilioni 4 ufikiri utampa mshahara shilingi ngapi? Hauwezi kumpa mshahara milioni 20. Is it? Atataka mshahara ambao kimsingi utakuwa pia umechangamka. Alafu ukiachana na hivyo pia dili lake liliingiliwa kati na Pyramids, kwa maana kocha Mokwena pia alipendekeza uongozi wa Pyramids, kwa maana sasa kukaa na competition, kwa maana vilabu kutoka Saudia vilikuwa vinamtaka Shalulile, lakini pia klabu kama Pyramids ambayo nazungumza ni miongoni mwa vilabu tajiri sana katika soka hapa barani Afrika, na ukijaribu kuangalia project yao inajieleza kabisa ni timu ambayo hivi sasa inaposhiriki katika michuano ya kimataifa inapigania ubingwa. Kwa hiyo mchezaji lazima kuna maeneo atayapa kipaumbele zaidi. Kwanza anakiangalia timu kama Pyramids itampa mshahara mzuri, itampa sign on fee nzuri, lakini kiacha hivyo pia ina assurance ya kufika mpaka finali, kwa sababu ikumbuke msimu juzi wao ndio walikuwa mabingwa wa Champions League. So naona project, lakini ukiacha hivyo kuna matajiri huko wa mafuta, unazungumza mataifa timu club kutoka Saudia, so nazo zimekuwa na utaratibu wa kuweka fedha nyingi kwa wachezaji. Kwa hiyo utagundua kwamba ilikuwa ni vita ambayo Young Africans walishindwa kuishinda kwa sababu ya factor tofauti tofauti. Kwanza ili kuingiliwa na baadhi ya vilabu, lakini cha hivyo pia wao era ambayo alikuwa anataka Peter na Young Africans ni vitu viwili tofauti. Kwa baadaye Young Africans walikuwa wanategemea zaidi huruma ya Peter kuchagua zaidi Young Africans na sio maslahi yake binafsi. So dili limekufa na sioni tena nafasi ya Shalulile kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ya.
Naam, huyu ni Fungameza akiwa anatanabaisha hapo nafasi ya Shalulile tayari bwana pale Young Africans yupo mwamba ameshatua pale bwana Ibrahima, mtu mwenye CV kubwa ni France, Saudia, sasa hivi ni Afrika Young Africans ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Mpaka wakati mwingine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.